Niko fresh kabisa yote kwa yote. Kwanza inabidi wana Simba wote tumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi, sababu Mungu ndio kila kitu. Tumweke Mungu mbele, afu mambo mengine yafuatie. Mimi kama mimi leo nimetimiza ratiba yangu nzuri sana kwa asubuhi. Asubuhi niko kwenye ibada kama kawaida. Nafikiri wale tulikuwa wote kwenye ibada wamefanya kuelewa masomo yetu ya leo yalikuwa mazuri. Tulianza na somo la kwanza kabisa Yeremia 31:7 mpaka 9, tukaja tukapiga Waebrania 5:1 mpaka 6, yani nikimaanisha kwamba yani dalili za mvua zilikuwa zinaonekana mawingu, yani ile tano sasa kama vile Onyango si ndo sentafu, afu moja Aishi Manula mpaka Tadeo Lwanga, yani ilikwenda mle moja mpaka sita safi kabisa. Na ile injili yenyewe ya Marko kama kawaida ilikuwa sura ya 10 ya 46 mstari mpaka 52. Yani tulipiga maandishi fresh, tulivyomaliza maandiko ni kama kawaida yangu nikatembelea gereza la Keko kwenda kuangalia mabusu wawili watatu. Nimekuja tena hapa leo kuchukua pointi kadhaa. Si unajua sisi Simba huwa sana sana tunamtanguliza sana Mungu. Mungu ndio kila kitu, afu mambo mengine yanafuatia. Ndugu yangu, sema naye nakusikia.
Bwana, Simba iko nyumbani kulitetea taifa katika upande wa kimataifa. Wewe unatazamaje mchezo? Mapasi elfu ngapi? Hali itakuwaje? Tayari mnaongoza magoli mawili.
Hiyo inajulikana kwa sababu unajua tena moto wa ulambwi, na sisi Simba tushaamua kuuwasha moto, na anaegezea huwa anawakuta kama anavyowakuta jamaa zetu wengine wengine. Nafikiri mnaona kwa Tanzania hii, kwa Afrika hii, Simba sisi hapa Lupaso hatujawahi na hatutowahi katika mashindano ya kimataifa kuiangusha nchi yetu. Sisi tutapambania nchi yetu, tutaonyesha Watanzania wote kwamba sisi Tanzania umoja wetu tuliokuwa nao Simba Sports leo ndo wataona. Leo lazima sisi tuingie kwenye makundi kama kawaida tukachukue B. Hatuna masiara hata kidogo kakangu, tuko pamoja, tuko vizuri mno, tuko vizuri mno. Tuna wachezaji imara, tuna viongozi wako imara, tuko vizuri, idara zote tumekamilika. Sisi wenyewe tunaona tunavong'aa kakangu, tuko vizuri kabisa kakangu.
Kwa hiyo mbali na tu kulitetea taifa, mnaziwazia B zile ambazo zinapatikana kwenye hatua ya makundi.
Ndo target yetu sisi, target yetu sasa hivi BB kwenda juu. Mchezaji wote wa Simba unayemjua wewe pale ana thamani ya bilioni 2, bilioni 3 kwenda juu. Hamna mchezaji ambaye yuko chini ya B ndani ya Simba Sports. Kwa sisi target yetu yote maeneo yanayohusiana na B, sisi ndio hapo huwa tunatolea macho kisasa. Hatuna masiara hata kidogo kakaangu.
Salamu sasa kwa watani wenu na nini, mnafundisha nini kwenye michuano ya kimataifa?
Yote kwa yote wao wangekuwa kama wanataka ushirikiano sisi na Simba Sports, mbona wenzao wa zamani wale viongozi wao wa zamani walikuwa kwa karibu na Simba Sports? Tulibahatika kuwapa wachezaji wakina Shabani Ramadhani na baadhi ya wachezaji wengine wakina Monja Liseki. Hata sasa hivi wasione aibu, sisi Simba tuna wachezaji wengi tu wamekaa. Wamekaa, waje tutawapa wachezaji wacheze kwenye mashindano ya kimataifa, tuletee nchi yetu, tuitetee taifa letu, tuitetee Afrika Simba Sports Club. Wasio na wasiwasi na wote, wasione aibu, waje waje waje. Simba sisi ndo kila kitu na wote si mnaona? Sisi ndo tunaitetea nchi yetu ya Tanzania, hatuto utendea masiala hata kidogo na rais wetu uwanja wetu wa Lupaso. Na hatuto mtendea masiala hata kidogo mama yetu Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu amejitahidi kuitangaza Tanzania. Ukokote anakokwenda wanamuuliza, wewe Tanzania kimpira vipi? Akasema mimi Simba. Si unaona kilemba chake chekundu naye anaonyesha Simba. Kwa vile tunamwakilisha sawa sawa, tunapambania nchi yetu Tanzania, Simba Sports Club kaka.
Jwaneng Galaxy leo anakutana na nini hapa?
Wenyewe wanajua hapa sisi Lupaso hatuna masiala hata kidogo. Tutapata magoli ya kutosha, tutapiga kama pasi kama milioni 2.5 leo kudadadeke. Kaka tuko vizuri, tumekamilika. Kaka Simba hii hatari. Nakwambia siku zote najua mnafanya masiala. Leo burudani kaka.
Pasi milioni au bilioni?
Leo tutapiga pasi milioni 2 kama na nusu, milioni 2.5 tu kawaida tutapiga papa kawaida tu. Mshamba elewe kakangu.
Lakini wanaondoka na ngapi?
Ala, tatu leo zinawahusu, tatu leo zinawahusu tatu. Yaani hapo tatu ndo tumako. Labda kidogo kama tutajitahidi kumuomba Mungu, unajua Mungu ndo kila kitu. Bahati inaweza kaa tukapiga goli mbili basi, lakini magoli leo kupata sisi lazima tupate magoli hapa. Kakangu lazima tupate magoli, lazima tupate. Wewe ndo mchezaji kwa mfano kama ukiangalia Duncan Nyolo yule, drrrr machine unakosaje?